Habari. Leo tutaangazia mada muhimu katika nefrolojia ambayo ni upandikizaji wa figo au upandikizaji wa figo mpya. Hii ni taratibu ambapo mtoaji anajitolea kutoa figo moja na inapandikizwa kwa mtu anayehitaji. Kwa kawaida hufanyika kwa wagonjwa wenye kushindwa kwa figo sugu, tunaita ugonjwa wa figo wa mwisho. Yaani figo zote mbili zimeharibika kabisa na wagonjwa wako kwenye huduma ya kusafisha damu, dialysis. Hao ndio wagonjwa ambao kwa kawaida wanahitaji upandikizaji wa figo. Kwa kawaida hufanyika kwa mojawapo ya njia mbili. Kuna upandikizaji wa figo kutoka kwa mtu aliye hai au kutoka kwa maiti. Kwa upandikizaji kutoka kwa mtu aliye hai, mtu ambaye yuko hai, ambaye ni ndugu au rafiki wa karibu wa mgonjwa, anajitolea kwa hiari kutoa figo moja kwa mgonjwa anayehitaji ili tuweze kufanya upandikizaji na wote wawili waweze kuendelea kufanya kazi kawaida. Kwa upande mwingine, pale ambapo hakuna uwezekano wa kupata mfadhili aliye hai, tunapata kiungo kutoka kwa watu waliokufa ubongo. Kwa kawaida hii inaitwa uchangiaji wa maiti. Wagonjwa ambao wamekufa ubongo kutokana na matatizo ya kiafya, ajali za barabarani au sababu nyingine, baada ya kupata idhini kutoka kwa ndugu na jamaa wa karibu wa mgonjwa husika, viungo huvunwa na hutolewa kwa wagonjwa walioko kwenye orodha ya kusubiri ya serikali. Hiyo inaitwa uchangiaji wa maiti. Mbali na hizi mbili, kuna kitu kingine cha tatu kinachoitwa uchangiaji wa viungo baada ya kifo cha moyo. Yaani mgonjwa ambaye amepata mshtuko wa moyo, kama unaweza kuvuna viungo vyake ndani ya dakika chache za mwanzo hadi saa 1 au 2, hivyo viungo vinaweza kutumika kwa wagonjwa wanaohitaji. Nchini India, asilimia kubwa ya upandikizaji wa viungo ni uchangiaji wa watu hai ambao unachangia asilimia 90 hadi 95 ya kesi zote. Asilimia 5 iliyobaki ningesema ni uchangiaji wa maiti. Uchangiaji huu wa viungo kutoka kwa marehemu au uchangiaji baada ya kifo cha moyo bado haujashika kasi nchini mwetu. Asante.